Baba. Mbele zako Yesu nainama, mbele zako Yesu nainama, mikono yetu tunainua, mikono yetu Baba, mikono yetu Bwana, ishara ya kushindwa. Tunahitaji tushinde mikono yetu, hey. Mikono yetu Baba, Oh, sema Baba, sema Baba, sisi, sema Baba, sisi mbele zako Baba, mbele zako Baba, mikono yetu Baba, tunainua mikono yetu tu Bwana, mikono yetu Yesu, mbele zako Baba, tukikusifu Yesu Bwana, mbele zako Yesu, sisi mikono yetu, mikono yetu, mikono yetu Bwana, sisi mikono yetu Bwana, sisi Bwana, mikono yetu Baba, tunakuabudu Yesu, mikono yetu tunainua tu juu kwako Baba. Hii ndiyo ishara ya kushindwa, tunahitaji tushindie Baba. Hallelujah. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, lakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinya, unifanye kama wewe, unifinyange, Yesu, nifanye kama wewe, Baba, tufinyange Yesu, maana ni wewe mfinyanzi, unafinyanga vilivyoharibika.
Amen.
Amen.
Natumainia kila mtu amepata.
I believe everyone has his portion now.
Natumainia kila mtu amepata yake.
I believe everyone has his portion now.
Kwa hivyo kwa wale ambao wamejiunga nasi masaa kama haya,
Those that are joining us right now,
uko pale nyumbani unatusikiliza kwa redio,
you are at home, but listening to us through the radio.
ningependa mara tena tukarudie ombi la toba.
Let us repeat the confession prayer.
Sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa ambao nimetenda kwa kujua na kutojua.
Bwana Yesu, samehe dhambi na makosa ambayo nimetenda kwa kujua na kutojua.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Yesu Kristo, kupitia mwili wako na damu yako, siku ya leo unibariki na uniinue.
Yesu Kristo, kupitia mwili wako na damu yako siku ya leo unibariki na uniinue.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo popote ulipo, uko pale nyumbani, chochote ambacho umeandaa kurepresent mwili wa Yesu na damu ya Yesu,
So wherever you are, you are at home watching us, whatever you prepared as a symbol of the blood of Jesus and the body of Jesus, now lift it up.
chukua tu, inua juu. Chochote ambacho umeandaa,
Whatever that you have prepared, just lift it up.
inua juu. Chochote umeandaa uko pale nyumbani,
Whatever you prepared at home, lift it up
inua tu juu, ili tukaweze kubadilisha kuwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu.
so that we can change it to be the body of Jesus Christ and the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu,
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit,
nasema ni asante ni kwa neema na rehema zako.
thank you for your grace and your mercy.
Baba Mtakatifu, Mungu uliye juu mbinguni,
Holy Spirit, Father in heaven,
nabadilisha kila mkate kuwa mwili wako na damu yako Yesu Kristo.
change every bread to be the body of Jesus Christ and the blood of Jesus.
Kila kinywaji nabadilisha kuwa damu yako.
Every drink I change it to be the blood of Jesus.
Tunapotumia mwili wako na damu yako Yesu Kristo,
As we partake your body and your blood,
tukaweze kupokea baraka.
let us receive our blessing.
Amen.
Amen.
Tuinue sasa sisi wote juu.
Now let us lift the communion.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu, nasema ni asante ni kwa mwili wako na damu yako Yesu Kristo. E Mfalme wa amani, tunapotumia mwili wako na damu yako Yesu Kristo siku ya leo, Baba, tukaweze kupokea baraka. Kila maangano yote inaweza kuwa imefanywa kinyume na maisha yetu kupitia kwa ndoto, Mfalme wa amani, ikaweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Baba, kupitia mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, Baba, tukaweze kupokea baraka, ukaweze kutuinua, ukaweze kutuongoza. Na ni katika jina kuu, jina safi la mwana wako Yesu Kristo, Baba, naomba na hata na kuamini.
Amen.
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 Kwa hivyo sasa uko huru kutumia mwili wa Yesu Kristo.
Right now, you are free to use the body of Jesus Christ.
Uko huru kutumia mwili wa Yesu Kristo.
You are also free to drink that blood.
Unapomaliza kula mwili wa Yesu Kristo,
When you are through to take the body of Jesus Christ, now take the blood of Jesus and drink also.
chukua damu ya Yesu Kristo ukaweze kukunywa. Unapomaliza kula mwili wa Yesu Kristo,
After you are through eating the bread of Jesus Christ, now take the blood of Jesus and drink.
chukua damu ya Yesu Kristo ukaweze kukunywa. Ingia katika maombi, zungumza tu na Yesu.
Now get into prayers after giving it. Speak with Jesus.
Mwambie tu Mungu siku ya leo, kupitia mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, maangano yote ilifanywa kinyume na maisha yangu kupitia kwa ndoto, kwa kukula chakula ambayo imefanywa maagano.
Tell the Lord today, through the body of Jesus Christ and the blood of Jesus, covenants that were made against my life, through dreams, eating food that is not worthy.
Yesu Kristo ukaniondolee.
Jesus Christ, remove that covenant.
Fungua tu kinywa chako, zungumza na Yesu.
Raise your voice, begin to speak Jesus.
Fungua tu kinywa chako, nena na Mungu, maana tayari yuko hapa tunapokaribisha waimbaji.
Speak with God, because God is here already. As we welcome the praise and worship.
Amen.
Amen.
Haleluya. Usinipite Mwokozi, unapadhuru wengine, na usinipite Yesu. Haleluya. Usinipite Mwokozi, unisikie.
Weza kuinuka kwenye miguu yako mahali pote ulipo. Naomba usinipite, usinipite Bwana, nisikie unapozuru wengine, unapozuru wengine, nami naomba usinipite. Yesu, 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 naomba sikie unapozuru wengine, unapozuru wengine, nami naomba Yesu, Yesu, kuita Yesu, naomba nisikie unapozuru wengine, unapozuru wengine, nami naomba Yesu, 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 naomba nisi unapozuru wengine, unaposimama kwenye miguu yako, mwambie Bwana, nami usinipite Yesu, usinipite. Yesu, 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 naomba sikia majaribu yote, unapozuru wengine, unapozuru wengine, usinipite. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie Bwana. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie Yesu, nisikie Yesu, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema, haleluya, nikuite Bwana hivi leo, nisikie, usiende, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Amen. Sema Bwana Yesu, kila maagano ya waganga, ya wachawi, manabii wa uongo, devil worshipper, niliyokula kwa kujua na kutojua, siku ya leo kupitia mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, hiyo maagano ninaivunja.
Bwana Yesu, kila maagano ya waganga, siku ya leo kupitia mwili wa Yesu damu ya Yesu Kristo, ya maagano ninaivunja, navunja.
Vunja hiyo maagano kinyume na maisha yako. Vunja hiyo maagano uliyokula kupitia kwa ndoto. Vunja in the name of Jesus. Rekatalabozia. Rikatalaba. Vunja hiyo maagano kinyume na ndoa yako, kinyume na biashara yako, kinyume na kazi yako.
Reba baba baba baba. Rikatalalaba. Kila mchawi, kila mganga, nabii wa uongo waliochinja wakamwaga damu kinyume na maisha yako, kinyume na ndoa yako, kupitia damu ya Yesu Kristo, hiyo maangano inavunjika. Vunja vunja, riba baba baba, punja punja, rikatalababa. Kila damu ya wanyama iliyomwagwa kinyume na maisha yako na ndoa yako, kila damu ya nyoka, ya nyang'au, ya mbuzi, ya ng'ombe, riba baba baba, kupitia damu ya Yesu, hiyo maangano inavunjika. Punja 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 punja, riba baba baba, rikatalababa, rekatalimazoya, rendarababa, riba baba, punja punja. Kuna maangano inavunjika, kuna maangano inavunjika. Ulikula kwa ndoto, hiyo maangano inavunjika. Riba baba, riba baba, ripa papa, ripa papa, ripa papa. Hiyo maangano ya wachawi, manabii wa uongo, punja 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 punja, ripa papa, inatoka, inatoka. Kuna watu wanatapika, kuna watu wanatapika, wanatapika, wanatapika. Kila damu ulikunyishwa kupitia kwa ndoto unatapika. Kila chakula ulikulishwa kupitia kwa ndoto unatapika. Riba baba, moto, moto, moto unashuka. Riba baba, rekata yandaraba, ripa papa, ripa papa papa. In Jesus name we pray.
Amen.
Inua tu mikono yako juu popote ulipo.
Just lift your hands wherever you are.
Mama mama. Rekata yandarabosi.
Yes.
Oh, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kila mganga, kila mchawi, nabii wa uongo, devil worship, waliochinja wakamwaga damu kinyume na maisha yangu, kupitia damu ya Yesu, mwili wa Yesu Kristo, popote walipo, popote walifungia maono yangu, nyota zangu, vipawa vyangu, siku ya leo, kwa hizo mito, makaburi, mageneza, kwa mito, kila nyang'au, kila nyang'au, kila majini, Makata, chini Maimuna, chini Abdala, Kamaliza, kulalia baraka zangu, walipo, ninawachoma.
Kila mganga, kila mchawi, nabii wa uongo, devil worship, waliochinja wakamwaga damu kinyume na maisha yangu, kupitia damu ya Yesu, mwili wa Yesu Kristo, popote walipo, popote walifungia maono yangu, nyota zangu, vipawa zangu, siku ya leo, kwa hizo mito, kwa makaburi, kwa manjeneza, kwa mito, kila nyang'au, kila nyang'au, kila majini, chini Makata, chini Maimuna, chini Abdala, chini Kamaliza, wakulalia baraka zangu, popote walipo, ninawachoma, Toa moto, tuma moto, toa moto, choma hao waganga, choma hao wachawi, manabii wa uongo, devil worship, popote walipo, walifunga baraka zako kwa mito, kwa makaburi.
Fire.
Kuna kaburi inapasuka, kuna jeneza inapasuka kwa mito. Kamata hiyo kobra, manyang'au, tuma moto, pasua kila mitungi waliweka pesa zako, ndoa yako, biashara yako, choma, fire, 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 tuma moto vizuri, zunguka kila mahali, zunguka Pemba, Tanzania, Uganda, Ukambani, Kitui, Machakos, pasua, kamata wachawi, kamata waganga, ndio wanakamata, fire, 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 tuma moto, simama, tuma moto, fire, fire, ndio wanakamatwa, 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 nyota zinafunguliwa, vipawa, maono ya ndoa, ya kazi, biashara, ndio hizo zinaachiliwa. Fire, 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 fire. Come out, come out, command them out in Jesus name we pray.
Out. Amen. Yes.
Biblia inasema pasipo na maono watu huangamia.
The Bible says, without a vision, People perish.
Kupitia mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo kuna maono, maono ya ndoa, maono ya kazi, maono ya biashara, ya kuenda ng'ambo, ya kununua magari, magari makubwa, maono, watu watano, Namba 5,
Blood of Jesus and the body of Jesus. There are visions, visions of marriage, visions of jobs, visions of business, go international, buy vehicles, big vehicles, vision, 5 people. Yes.
Ni namba ya Mungu, maono ya magari, maono ya magari, ripapapa.
Hiyo Prado, riba baba, riba baba, 23 magari, maono ya magari ndio hiyo, leta hapa, riba baba, oh rika taraba, magari zinaachiliwa, magari ndio hizo, leta hapa, riba baba, riba baba, 22, 22, maono ya magari, unaacha ukiendesha magari, maono ya magari inafunguliwa, riba baba. Touch, come out.
Out.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Mkono wako juu.
Just lift your hands.
Rima mama.
Oh yes.
Sasa unastahili kukua ng'ambo.
You're supposed to be in abroad.
Re baba baba.
Yes.
Kuna delay.
There is delay.
Wo rima kata yandara bo seleleba.
Oh yes.
Ndio riba baba baba.
Oh yes.
Rika taraba. Roho Mtakatifu inakutuma. Locate watu saba. Namba 7. Namba ya ukamilisho. Leta hapa. Leta hapa. Maono ya kwenda ng'ambo. Visa inafunguliwa.
Yes.
Riba baba baba.
Yes.
Riba papa.
Yes.
23, 24. Riba papa. Hiyo passport. Passport.
Yes.
Passport. Maintained. Riba baba. Riba papa. Leta hapa. Leta hapa. Kupitia damu ya Yesu.
Yes.
Maono, maono inaachiliwa. Riba baba. Riba papa. Leta hapa. Leta hapa. Leta hapa. Touch. Come out.
Out.
Come out.
Out.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Orimakata yandarabos.
Oh yes.
Maono ya ndoa. Kuna watu wako hapa.
Vision of marriage. There are people here have a big vision of marriage.
Uko na maono kubwa ya ndoa. Ndoa yako ya ng'ambo.
The international marriage.
Naona 5 good weddings.
I see 5
International white wedding.
doors
Mtakatifu 23. Leta hapa. International. 5 international marriage. 24. Ripa papa. Ripa papa. Ripa papa. Ripa papa. Ripa papa. Leta hapa. International marriage. Walichukua nywele yako, wakachukua makucha, damu yako ya mwezi, wakafunga ndoa. Marrying and remarrying kwa familia yako. Ndoa, ndoa, ndoa zinafunguliwa. Touch, come out.
out.
In Jesus' name.
Say every demon,
Every demon.
every curse from my village, from my family,
Every curse from my village,
From my family.
every demon that me,
demon that is directed,
spirit of stealing,
Spirit of stealing.
killing, and destruction.
killing and destruction.
Whatever is destroying my dreams, my visions, my marriage, my life, my finances, my ministry, my job, my business, every devil, Lucifer, Satan, witch, sorcerer, devil worshipper, right now, catch fire.
Whatever destroys my dreams, my vision, my marriage, my life, my finances, my ministry, my job, my business, every devil, Satan, witch, sorcerer, devil worship, right now, fire, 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 fire,
Name of Jesus, catch fire. Name of Jesus, fire, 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 fire. Name of Jesus, fire, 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 fire. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Just lift up your hands. There are people here who dream
Watu wanaota ndoto hapa.
bad dreams.
Ndoto mbaya.
Father, I remove every bad dream, every satanic dream, satanic curse, every satanic vision. Lord, I remove that satanic powers upon your people in the name of Jesus Christ. Father, I set them free. I set them free. I set them free.
Yes.
In Jesus' name we pray.
Amen.
So you can just take your seat shortly. I just want to do one demonstration.
Nakaa chini, nataka nionyeshe mfano mmoja kidogo.
Just want to do very fast.
Kwa haraka sana.
A demonstration.
Nionyeshe ukombozi mmoja.
When God says He's creating today, go get us.
Mungu akiwaumba,
Because God wants you to get somewhere.
Mungu anataka ufike mahali.
And you cannot be unless you are a go-getter.
Hauwezi fanikiwa kwa hivyo mpaka yule ambaye ni shujaa ambaye ameamua.
Go-getter.
Yaani wale ambao wameamua wapate kile wanachotaka.
If you know, that determination, that inspiration,
Yaani ule ujasiri ama ile tamanio,
that energy,
yaani ile nguvu,
to go get the blessing that God planned for you
uende upate zile baraka ambazo Mungu alikupangia.
is a decision of the heart.
Yaani ni uamuzi ambao unatoka kwa moyo.
All things are possible for him who believes.
Yote vinawezekana kwa wote wanaoamini.
Without a vision, you can go nowhere.
Bila maono huwezi enda popote.
My people are destroyed for lack of knowledge.
Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
So the knowledge we are giving you
Hekima tunakupatia
will make your vision come to pass.
yafanya maono yako yapate kutimia.
Where there is no vision, the people perish.
Pasipo maono watu wanaangamia.
It's the will of God for you not to perish,
Mapenzi ya Mungu wewe usiangamie.
but have an expected end.
Lakini ukiwa na ile hatima ambayo ni nzuri unapomalizia.
For the Bible says in Jeremiah 29, I have good plans for you.
Na mipango mizuri kwako.
Plans to give you a future,
Mipango ya kukupatia hatima nzuri.
to give you an expected end.
Kukupatia ile mwisho ambao ni mzuri.
Not plans for destruction.
Sio mipango ya uharibifu.
Sometimes you need to put yourself in a cage and ask yourself,
Unapaswa kujiweka mahali alafu ujiulize maswali.
how comes that which I'm expecting from God is not coming?
Kwa nini kile natarajia kwa Mungu hakifiki kwangu?
That which God is saying about me is not happening.
Kile ambacho Mungu ameniahidi Bwana sifanikiwi.
I want you to know, a vision is for an appointed time.
Nataka ujue maono yametengwa kwa wakati fulani.
When the time comes, God will find you ready to receive it in Jesus' name.
Wakati unapofika Mungu atakuweka tayari kupokea kwa jina la Yesu.
You will not fail in your vision.
Hautashindwa katika maono yako.
May you be a go-getter in Jesus' name.
Amen.
May you get that vision done in Jesus' name.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
I just want to do one deliverance.
Anafanya ukombozi mmoja.
Mko wangapi?
Tuko wengi Manyuru.
Mmetoka ufalme gani?
Tuko ufalme ndani ndani ya bahari chini, madeva worship na takataka zote.
Now, when you go to Mark chapter 3 verse 11,
Usijaribu.
Whenever the evil spirits saw him,
whenever the evil spirit saw Jesus,
they fell down before him
they fell down before him
and cried out, "You are the Son of God."
and cried out, "You are the Son of God."
Ni mwana.
So wherever Jesus Christ is,
Pale Yesu alipo,
wherever a servant of God is, sent by God, by Jesus Christ, what Jesus did will also happen.
pale mtumishi wa Mungu ametumwa na Mungu, ametumwa na Kristo, kile Yesu alifanya kitatendeka mahali pale.
It's the same yesterday, today, and forevermore.
Ni yule jana, leo na milele.
So we are doing what Jesus did.
Tunafanya kile ambacho Yesu alifanya.
That's why we are doing deliverance.
Ndio maana tunafanya ukombozi.
In the days of Jesus, the demons fell down, demons spoke.
Siku za Kristo mapepo yakaongea yakaanguka.
In Mark chapter 5, Jesus asks the demons and says, "Who are you?"
Pale
The demons say, "We are many.
wanasema sisi ni wengi, ni wengi, mapepo wengi.
We are legion." Meaning we are many.
Many.
Wengi.
So how many are you?
Tuko wengi Manyuru.
I say, wako we?
Tuko wengi sana.
Wengi.
Wengi.
Aha.
Sana sana.
So we are carrying Jesus.
Tumembeba Yesu.
Sasa umetoka ufalme gani?
Ufalme wa kuzimu, bahari ndani ndani kabisa.
Okay, sasa huyu ako na maono ngapi?
Huyu very big intercessor.
Huyu ni big intercessor.
Very big dangerous one. Huyu anaona kila kitu hadi chini ya kitanda yako anasorora. Hata umefunga kufunga.
Unamaanisha naona ni unamaanisha nini naona kwa ndoto?
Kwa ndoto anaona kila kitu.
Okay.
Lakini tumefunga, hawezi.
Okay, mmefunga.
Hawezi.
Hawezi.
Hawezi Manyuru.
Mlifungaje?
Unajua nini Manyuru? Hatukuwa taka kuja kanisa leo. Tulikuwa tunampangia aende atembelee marafiki yake. Lakini juzi aliota. Aliota anafunguliwa.
Ngojea kidogo.
Anafunguliwa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Chochote uliota kizuri kitimie kwa jina la Yesu Kristo.
Whatever you dreamt that let it come to pass in Jesus' name.
Mutasema amen.
Amen.
Sasa niulize
Now let me ask.
huyu maono yake iko wapi?
Huyu Maono yake kubwa ni ya ndoa na tumefunga.
Okay, maono yake makubwa ni ya ndoa.
Na tumefunga ana hata kitu, hata nyumba ana chochote, ako tu anahangaika kwa manyumba ya watu.
Ana ndoa. Sema shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Umetupata.
Baada ya hii deliverance, hii demonstration, kila maono uko nayo ilifungwa kaburini, angani,
After this deliverance, this demonstration, every vision that you have that was bound in the grave, in the sky, in the pots,
kwa mitungi, yote nimefungua kwa jina la Yesu Kristo.
I've set it free in Jesus' name.
Hiyo maono itimie.
That vision is coming to pass.
That vision will come to pass in the name of Jesus Christ.
Itakuja kutimia kwa jina la Yesu Kristo.
Can somebody say amen?
Amen.
Sasa mlifungaje maono yake ya ndoa?
Huyu
So how did you bind the vision, marriage?
mimi ni mwanamke.
Mlifanya maagano gani?
What covenants did you do?
Tumechinja, nimebeba suruali yake.
Ulichukua suruali yake
Nikapeleka kwa maganga.
kwa mganga?
I took the inner part.
Ili nifunge ndoa yake. Nilibadilisha hiyo ndoa, mimi niko nayo natawalia na watoto wake pia.
Sema
Huyu nilifukuza ako kwa nje.
sasa ulifanya maagano gani? Ulichinja nini?
What did you sacrifice?
Tulichinja vitu mingi Manyuru. Hata juzi unajua nini? Alijenga hekalu, akaua nyoka yangu.
Nyoka yake ikakufa.
Nikaenda
Piga Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus for the miracle.
nikaharibu madhabahu.
Shangwe na nderemo.
Amen. Celebrate Jesus.
Celebrate Jesus.
Amen.
Church construction.
More fire.
As you construct the house of the Lord,
Unapojenga nyumba ya Mungu,
God constructs your enemies to the right position in Jesus' name.
watawajenga maadui zako katika njia sawa kwa jina la Yesu.
What do you say, more fire?
More fire.
Sasa umemwekea magonjwa gani?
Huyu
What sickness have you put on?
ako na UTI, unajua nini? Wakati alijenga hekalu, hiyo ugonjwa tulitoa chini, tukaweka hapa. Anakohoa kama umbwa huyu.
He's coughing like a dog.
Yaani
Anakohoa kama umbwa.
ngojea kidogo.
This way,
Yaani ulitoa UTI huko chini ukapeleka kwa kifua.
you remove
Tukaweka hapa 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 kwa throat.
Kwa throat.
and put it.
Hatutaki hiyo ugonjwa aende asumbane mpaka kifo chake.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
I say, that's what the Bible says, the Lord will remove the sicknesses you knew in Egypt and put them on your enemies.
Mungu ataondoa magonjwa yaliyo Misri na aweke katika maadui zako.
What it means that sicknesses, witches have that power.
Wachawi wana hiyo nguvu,
They can remove sickness on your leg.
wanatoa magonjwa kutoka kwa mguu,
They put on your throat. They put on your head.
waweke kwenye kifua ama kichwa chako.
These are things that happen in the spiritual realm.
Hivi ni vitu ambavyo vinatendeka kiroho.
That's why you need Jesus Christ.
Ndio maana unamhitaji Kristo.
That's why he came with a vision. He came that you may have life and have it more abundantly.
Alikuja uwe na maono na uwe nayo tele tele.
The devil comes to steal, to kill, and to destroy.
To destroy.
So this is what the devil is doing. That's why Jesus came.
Ndio maana Yesu akaja, maana hichi ndicho shetani anachokifanya.
Jesus is a go-getter.
Yesu ni yule ambaye anachukua kile kitu ambacho anataka.
When he says, I'll do it, he will do it.
Akisema atatenda, anatenda.
He will deliver, he will deliver.
Atakomboa, anakukomboa.
Can somebody say amen?
Amen.
Sasa, chukua vitu yenu yote, wachilia maono yake.
Hapana Manyuru, unajua nini huyu?
Now take all your things.
Akipata pesa Manyuru tutakufa.
Aya.
Tumeshika pesa yake, anakata shilingi moja ana.
Mlishikaje pesa yake?
Tumechukua kwa ndoto 3,000 tukapeleka ndani ya choo.
You have taken 3,000.
Ndani ya choo?
Pesa yake tulichukua kwa ndoto. Huyu tunaroganga tu kwa ndoto.
Okay, mnarogana kwa ndoto.
Huwezi ukampata vizuri.
You bewitch him in the dream.
Aya. Aya, sasa time yenyu imeisha.
The time is over.
No Manyuru.
Kilicho na mwanzo kuna mwisho.
Unaenda wapi Manyuru wewe?
It has a beginning as an end.
Mwende kusimu. Enda kusimu.
Go to hell.
So, because of time, I'll not do another deliverance.
Sababu ya muda sitafanya ukombozi mwingine.
We nowadays want to finish service on time.
Nataka tumalize ibada kwa wakati ulio sawa.
We don't want to overstay. Now, if you look at this deliverance,
Hataki kukaa sana. Ukiangalia ukombozi huu,
even these people have those demons, even the others who are not here.
hata kuna wengine ambao hawako hapa wako na mapepo hayo hayo.
You know, she doesn't have a marriage. Why? Because they bound her vision for marriage.
Ana ndoa, maana walifunga maono yake ya ndoa.
Vision is the ability to go far.
Maono ni ile hali ya kuenda mbali.
When your vision is bound, where there's no vision, the people perish.
Wakati maono yako yamefungwa, pasipo maono watu wanaangamia.
Happy is he
Ina furaha aje
who obeys the law.
yule anayemtii Mwenyezi Mungu.
Proverbs 29 verse 18.
Mithali pale 29:18.
Can you read for us?
Where there is no vision, the people perish.
Vision is very important.
Maono ni kitu cha muhimu sana.
If your vision is taken away, you will perish.
Maono yako yamechukuliwa, basi utaangamia.
If your job vision, career vision, marriage vision, financial vision, ministry vision, whatever vision it is,
Kama maono yako ya kazi, maono ya taaluma, maono ya ndoa, maono ya kifedha, maono ya huduma, maono yote ambayo uko nayo,
the moment the evil one has stolen it, the thief comes to steal, to kill and to destroy.
wakati ule mwovu ameyaiba, huja kuiba, kuua na kuharibu.
If he takes away your vision for marriage,
Akichukua maono yako ya ndoa,
the evil one can give to anybody.
yule mwovu atampatia yote.
Visions, you can't see them with their naked eyes.
Maono huwezi yaona na macho yako,
But they are takeable in the spirit.
lakini anaweza kuchukuliwa kiroho.
They are discernible in the spirit.
Yaani anajulikana kiroho.
You can only see them in the spirit.
Unaweza yaona tu katika macho ya kiroho.
You just see somebody cannot get married, can't get a job, can't continue in his career.
Na mtu hawezi oleka, hawezi pata kazi, hawezi endelea na taaluma yake.
You tell somebody go to work, he doesn't go to work.
Mwambia mtu nenda kazini, haendi kazini.
He sees he's very satisfied.
Anaona ametosheka,
But he has no money, no clothing.
lakini hana pesa, hana nguo,
Things are just pathetic, but he's not looking for a job.
vitu haviko sawa na hataki kutafuta kazi.
Why?
Kwa nini?
That vision was taken away.
Maono hayo yalichukuliwa.
It's not taken away simply just by words.
Haichukuliwi tu na maneno matupu.
It's a covenant that which is sacrifice.
Kuna maagano ambayo wachawi wanafanya.
That's why the Bible says the sacrifices of pagans.
Zile dhabihu za wale wapagani.
1 Corinthians chapter 10 verse 20.
No, but the sacrifices of pagans are offered to demons, not to God.
They are offered the sacrifices of pagans, people who are not of Jesus Christ, of the line of the tribe of Judah.
Yes.
Watu ambao sio katika ile kabila la Yuda.
These are witches, sorcerers, and devil worshippers.
Hao ni wachawi na washirikina.
Offered
False prophets.
Wale manabii wa uongo.
They use evil powers.
Wanatumia nguvu za uovu.
And they have those powers.
Na wako na hizo nguvu.
Those powers cannot operate without sacrifice.
Hizo nguvu hazifanyi kazi bila dhabihu.
And that's why they're making sacrifices.
Ndio maana wanatoa dhabihu.
Once a covenant has been made, demons are engaged
Wakati maagano yamefanywa, mapepo sasa wanashirikishwa
to destroy your destiny, your life, cause sickness, problems in your life.
kuharibu hatima yako, maisha yako, magonjwa yanasababisha matatizo katika maisha yako.
That is why giving in the house of the Lord is very important.
Ndio maana kutoa katika nyumba ya Mungu ni muhimu sana.
So it's good you break altars.
Ni vizuri kuvunja madhabahu.
Like these are enemies in the family.
Na hawa ni maadui katika familia.
You need to break those family altars so that you are free of those altars.
Sasa kuvunja madhabahu ya familia ili ukawe huru kutokana na madhabahu haya.
You disengage your life from those evil altars.
Jitenganishe na madhabahu maovu.
Those altars of witchcraft,
Madhabahu ya uchawi na ushirikina, ya wale waganga na shetani wanaabudu mashetani,
sorcery, devil worship, so that God can bless you.
ili Mungu akakubariki.
That's why the Bible says, my people are destroyed for lack of knowledge.
Ni kukosa maarifa.
So this knowledge we are giving you
Hii ndio hekima ambayo tunakupatia utukufu wa Mwenyezi Mungu.
to the glory of God in Jesus' name. So I want you to rise up on foot.
Nataka usimame kwa mguu wako.
Say, every demon in my house, in my job, in my office, in my family, in my house, in my ministry, every demon holding my life,
Every demon in my house, in my job, in my office, in my family, in my house, in my ministry, every demon
holding my life,
my career, my business, my job, my prosperity, every Satan
my career, my business, my job, my prosperity, every Satan
that is operating in my life,
that is operating in my life, in my visions, causing failure, right now,
in my visions, causing failure right now, wherever you are hiding, whatever you are using, whatever covenants you made, whatever chains you are using, right now, catch fire.
wherever you are hiding, whatever you are using, whatever covenants you make, whatever chains you are using, right now, fire, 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 fire,
Name of Jesus. Catch fire. Name of Jesus.
Catch fire. Name of Jesus. Catch fire. Name of Jesus. Pante. Water spirit. Snake spirit. Total spirit. Catch fire. That python. Monitoring spirit in your house. Cockroaches. Monitoring your life. Bed bugs. That demon. Housefly. Monitoring you. Catch fire. Name of Jesus. Fire. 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 In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Say, you demons, whatever has a beginning
You demons,
Whatever has a beginning has an end.
has an end. Your end has come in my life, in my business, in my career, in my finances, in my house, in my marriage.
Your hand has come in my life, in my business, in my career, in my finances, in my house, In my marriage.
You demons of sickness, whatever you are, on your marks, go to hell, Shut fire, name of Jesus, go to hell.
You demons of sickness, whatever you are, on your marks, go to hell.
Enda kusema, enda na kichwa, sema fire, pa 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 pa, te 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 te, enda na kichwa, sema fire, eh, yakakaka, enda kusema, ingia, shut fire, enter, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, enter, enter, name of Jesus, enter, never come back, enter, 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 Choklo. In Jesus' name, you are free.
Amen.
In Jesus' name, you are delivered.
Amen.
As you see them free, you're so free in Jesus' name.
Yes. Amen.
Your vision is delivered in Jesus' name.
Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Somebody say my fire.
More fire.
Somebody shout in Jesus.
Jesus.
So I just want to confirm the lady. Yes, my sister.
Yes,
Ndio dadangu.
Hey, what's your name?
Kezia Nyango.
Jina lako nani?
Hey, do you know how you are talking here?
Je, umejua jinsi ulikuwa unaongea hapa?
Sijui.
Okay, ni mapepo ilikuwa inaongea, the demons which are speaking.
Mapepo ilikuwa inaongea.
Now, okay. Are you in marriage?
Uko kwa ndoa?
Niko na miaka 10 nje ya ndoa.
Okay. I see 10 years. No?
Yes.
No marriage.
Why? Because her vision for marriage was taken away by an enemy and gave to her family.
Maono yakachukuliwa ya ndoa yakapeana kwa familia.
You know, that is why Jesus says, the devil comes to steal, to kill, and to destroy.
Ndio maana Yesu anasema, Shetani huja kuiba, kuua na kuharibu.
That's why you need to dedicate your vision
Unapaswa kutia wakfu maono yako ya ndoa.
for marriage. And when you're opening your vision, whether for marriage, whether for a job,
Unapofungua maono labda ya ndoa, labda ya kazi,
you first need to break those covenants.
kwanza unapaswa kuvunja hayo maagano.
Bible says in Proverbs 18:16 that a gift opens the way for the giver and ushers
For the giver.
Na kinamuingiza yule
that giver to the realm of the great.
katika ulingo ukuu, kinamfungulia milango na kinamuingiza katika ulingo wa ukuu.
Now what will open your vision
Sasa kile kitafungua maono yako ile dhabihu ama zawadi unayotoa.
is the sacrifice you are giving, the gift you are giving. That gift.
Hiyo zawadi
It breaks those covenants.
inavunja hayo maagano.
Deliverance is free, but it is you to give for your deliverance.
Ukombozi ni bure, lakini ni wewe kutoa kwa sababu ya ukombozi wako,
To maintain your deliverance.
ili ukautunze ule ukombozi wako.
It's just like now, when you are renting a house,
Unapokuwa unakodi nyumba,
you are told this is the house.
unaambiwa nyumba ndio hii sasa,
Yeah, they open for you free.
nakufungulia mlango bure,
They even show you the house, how it is good.
wanakuonyesha jinsi nyumba ilivyokuwa nzuri, alafu anakuambia sasa kwa wewe kukaa hapa lazima ulipe.
Then they now tell you, for you to stay here, you must pay. That's the same thing.
Hivyo ndio hivyo hivyo Yesu alikukomboa bure.
Jesus deliver you free. To maintain the blessing, you must make the covenants according to the Bible.
Sasa kutunza hizo baraka unapaswa kufanya magano kulingana na Biblia.
You must follow the law of Moses.
Unapaswa ile torati ya Musa uifuate.
The same way Jesus, for him to be what he is today.
Jinsi Yesu kuwa vile alivyo siku ya leo.
In chapter 2 of Luke, he was dedicated according to the law of Moses.
Katika mlango wa pili wa Luka, alitiwa wakfu kulingana na torati ya Musa,
For him to grow in stature
Ili akawe katika umbo, akuwe katika kibali, katika kibali pia na katika hekima pia na Mungu na mwanadamu.
to grow in mind, in favor, in wisdom, with God and man. So deliverance is free.
Sasa ukombozi ni bure.
Jesus said in chapter 5 of Luke, verse 14.
Yesu akasema katika mlango wa 5 pale Luka,
Then Jesus ordered him, don't tell anyone, but go, show yourself to the priest.
Yes, now you are free. Don't tell anyone. Go fast. Deliverance is free.
ukombozi ni bure.
But before you testify, show yourself the priest.
Show yourself to the priest and offer the sacrifices.
And offer. And this is a command, and offer
The
Ili
the sacrifices.
sacrifice that Moses commanded for your cleansing
Yeah. Moses commanded for your dedication. Cleansing is dedication.
Yesu aliamrisha.
as a testimony to them.
Forward the testimony. Today, can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
So, that's what we are teaching you. Can somebody say amen?
Amen.
That's why a church is a place where you go to get a spiritual solution.
Kanisa sehemu ambayo unaenda kupata suluhisho la kiroho.
Where physicality has failed,
Pale katika hali ya kimwili imekataa.
you now engage spiritual gear.
Sasa unashirikisha ile nguvu ya kiroho.
You engage the spirituality part of life now.
Sasa ile kiroho ndio unaingiza mahali pale.
Human life, there are two parts. There's the spirituality
Kuna ile ya kiroho katika sehemu ya mwanadamu
and there's the physicality part of it.
na kuna ile ya kimwili katika maisha ya mwanadamu.
So you must balance the two
Sasa lazima zote utoshanishe vizuri ili uweze kufaulu katika maisha, ili uweze kwenda mbali.
for you to succeed in life, for you to go far in Jesus. So why she's not having a marriage? Because the marriage was taken away spiritually.
Sababu ana ndoa ni sababu ilikuwa imechukuliwa kiroho.
She was married, but she could not continue.
Alikuwa ameoleka lakini hakuendelea.
Why?
Kwa nini?
Where there's no vision, there are people.
Perish.
Yeah, she perished in marriage. Why? Marriage perished. She could not continue. Why? That vision is not there, was taken away.
Hayo maono yako pale, maana pasipo maono basi watu huangamia.
But today, she's now delivered.
Lakini leo amekombolewa.
She only wants, you only open the vision, dedicate your marriage, and then you are restored in Jesus' name.
Alifungua tu maono, alafu utie wakfu alafu unapata urejesho kwa jina la Yesu.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
JTM.
More fire.
5.
So then you're having UTI,
Alafu
Yes, Apostle.
but you are delivered. But now you're having a problem in your throat.
Nilikuwa najenga hekalu, then hii ya kuku ikienda, alafu hapa nakohoa kila wakati, Apostle.
Unaona hiyo? Yaani wanatoa huku chini
they remove something from
alafu anaweka kwako.
and they put it on the throat.
Yaani ulikuwa unajikuna huku chini, sasa wanatoa wanaweka kwako ujikune ko.
You are scratching yourself. Now they remove it from the, then they put it on the throat.
Unakohoa kila wakati.
Now you're coughing all the time.
Yes, Apostle.
Ukienda kuongea na mchumba,
Try to speak to a spouse.
ukianza kuongea aha, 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 aha.
When you're trying to speak, you begin to cough. You know.
Sasa mchumba anasema, ai, hapa bwana kuna kitu hapa.
And the spouse says, this thing.
Anamenya mbio, anamenya mbio.
Anamenya mbio.
Anaona kuna hatari.
And the spouse says,
Hapa kuna hatari. Unaona sasa hiyo. You know, that's why we say, sicknesses, that those which are spiritual,
magonjwa kuna yale yako kiroho.
dedicate to destroy the spirit of sickness.
Ya wakfu kuangamiza maroho ya magonjwa.
They don't just come.
Hayaji tu magonjwa.
They come by covenants, by sacrifices.
Kuja kwa dhabihu na maagano.
Sacrifices of pagans are given to demons.
Dhabihu za wapagani zinapeana kwa mapepo.
Why are they given to demons? So that demons can operate in a particular manner in your life.
Ili mapepo yakafanya kazi katika njia fulani katika maisha yako, ndio maana yanapewa.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
But now you are free, you are delivered. You just need now to dedicate to destroy the spirit of sickness.
Sasa uko huru.
There are covenants made for sickness, covenants made against your marriage, and so on, like that. That's what the devil operates.
Ndio maana shetani anafanya kazi katika hali hiyo.
Asante, Papa.
So the Bible says in chapter 3 of Proverbs, verse 9 and 10, that honor the Lord with your wealth
Mheshimu Mungu na mali yako
Yes.
and your barns shall be full to overflow.
na ghala lako tafurika na litajaa.
So God wants you to honor him.
Sasa Mungu anataka umheshimu.
When you honor him with your sacrifices, he also blesses you.
Unapomheshimu Mwenyezi Mungu na dhabihu yako, yeye pia anakubariki.
He makes your barns, he makes your marriage, your job, your finances to overflow.
Ghala lako, fedha zako zote, ghala lako zote zinakuwa na utajiri na zinatiririka.
That's why Jesus said in chapter 20 of Acts verse 35,
Ndio maana Yesu akasema ule mlango wa 20 pale Matendo 5,
Acts chapter 20 verse 35, he says, yes,
In everything I did, I showed you that by this kind of hard work,
but you work hard,
we must help the weak.
then you support the weak.
Yes.
When you give, To the house of the Lord.
unapotoa Katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.
So the house of the Lord supports the weak.
Sasa nyumba ya Mungu inawasaidia wale ambao ni wanyonge.
The house of the Lord grows in wealth.
Yani inakuwa katika mali, yani
Remembering the words
Yes, you remember the words of Jesus Christ.
of the Lord Jesus Christ himself said, it is more blessed to give than
Himself. What did he say? It's more blessed to give than
to receive.
receive. Bora
It's more blessed to give than
Than to receive.
receive.
That's what he says.
Bora zaidi kutoa kuliko kupokea.
Can somebody say amen?
Amen.
So there are people who come here, they have nothing.
Watu wanakuja hapa
They can't even support Aviation TV.
hawana chochote, hawezi fadhili hata runinga, hawezi fadhili ujenzi wa kanisa,
They can't support church construction. They can't support anything in the house of the Lord.
hawezi fadhili chochote katika nyumba ya Mungu.
So as you support, and the work of God continues, you are supporting that person who has nothing.
Sasa unapofadhili, kazi ya Mungu inaendelea. Sasa unamfadhili yule mtu ambaye hana chochote.
When it comes to pray here, that person is blessed.
Anapokuja kuombewa hapa, yule mtu anabarikiwa, milango yake inafunguliwa
His doors are opened, and he grows greater in life.
na anakuwa mkuu katika maisha.
So you have helped that person, and that person will be blessed.
Sasa umemsaidia mtu yule, na huyo mtu atabarikiwa,
And he will also bless others.
atabariki wengine,
And others will also bless others.
na wengine pia watabariki wengine.
Remembering the words of Jesus Christ, it's more blessed to give
Kumbuka yale maneno ya Yesu Kristo, and to receive,
Than to receive.
than to receive.
ni zaidi kutoa kuliko.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
So my sister, you can tell God thank you.
Kama vya Mungu asante.
Papa, niombe nipate pesa.
Pesa
Yes.
Pray for me to get it.
tayari ushafunguliwa.
You already delivered.
Asante.
Unaona sasa uwe tu mtu wa kutoa tu.
Now,
Unajua deliverance is free. Lakini sasa money, Bible says give and it shall be given to you a good
pesa toa,
A good measure
measure, pressed together, shaken and
kipimo kizuri,
and running over.
running over.
kimesukwasukwa na kinatiririka.
And now you are blessed, you are delivered, you are going to get money.
Sasa umekombolewa, utapata pesa.
Asante.
So just be a giver, then you grow in finances.
Akuwa mtu mwenye kutoa, alafu utakuwa katika kifedha.
Thank you.
Jesus wanted to pray for, then you grow.
Asante.
Nataka kuombea, alafu utakuwa katika kifedha.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
So you are blessed. Ambia Yesu asante.
Asante Yesu kwa kunifungua, nitakutumikia maisha yangu yote na pamoja na watoto wangu.
Amen. Pigeni Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Pokea tu ororo, barikiwe.
Receive Aurora.
In Jesus' name.
Amen.
Sasa, that ororo is enough for you.
Hiyo ororo imetosha kwako.
His divine power has given us everything we need for life and
Nguvu zake za kiungu,
And godliness.
godliness.
so I want us to give our offerings, our tithes, thanksgiving, partnership, that which God has put in your heart.
Tutoe sadaka zetu, fungu la kumi, sadaka za shukurani, sadaka za ushirika, kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wako.
2 Corinthians chapter 9 verse 7. Each man should give what he has decided in his heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver.
God loves a cheerful
Giver.
Giver.
giver. So if you're a cheerful giver, what will happen?
Verse. God is able to make all grace abound to you, so that in all things at all times, having all that you need, you will abound in every good work.
You'll abound in every good work.
Good work.
I want you to lift up your offering.
Utafaulu katika inua sadaka yako, nataka kuibariki.
I want to bless it. Bible says don't be tired in doing good.
Usichoke kwa kutenda mema.
At the proper time, you'll reap a harvest if you do not give up.
Wakati wa sawa utavuna usipokata tamaa.
For those who are watching us on the Aviation TV,
Wanaotizama katika runinga zetu za Aviation, mitandao hiyo ya
social media, you can use those numbers on the screen
unaweza tumia nambari hizo katika runinga
to send your sacrifice.
Amen.
kutuma sadaka yako.
It's more blessed to give than to receive.
Yes.
Vizuri kutoa kuliko kupokea.
Amen. To our Aviation FM listeners, we are now giving our dedications, visions, tithes, special offerings, and partnership offerings. You can send them through this pay bill number 651447. Account name JTM. The pay bill number to use is 651447. Account name JTM. You can also send all your offerings via our M-Pesa number, which is 0701036690. The M-Pesa number to use is 0701036690. You're welcome.
Can somebody say amen?
Amen.
Lift up your offering.
Inua sadaka yako.
Father, say thank you for every offering that is lifted in the house. Lord, I bless that offering. You said it's more blessed to give than to receive. As your people are giving now, Ask the Lord to bless them the more, supply all their needs according to your riches in glory. Whatever dedication, thanksgiving, whatever they are giving as a tithe, whatever they are offering today, dedications, I bless them in the name of Jesus Christ. Whatever vision they are opening, they are dedicating, I bless it that they may go far, they may be go-getters. In Jesus' name we pray.
Amen.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
So there are envelopes here for church construction.
Kuna bahasha za ujenzi wa kanisa.
These are pledges.
Hizi ni nadhiri.
You can bring them tomorrow, next week, next year.
Unaweza leta kesho, juma linalokuja, mwaka unaokuja.
It's more blessed to give than to receive.
Na kwa ni bora kutoa zaidi kuliko ku Let us build until we finish.
Tujenge mpaka ishe. These are envelopes for 500, 10,000, 5, whatever amount you can be given.
Bahasha. Yani kile kiwango unaweza toa.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
So you can bring your sacrifice and to the altar. Don't give to anybody.
Usimpatie mtu yeyote sadaka hiyo.
So just bring your sacrifice to the altar yourself.
Leta sadaka kwa madhabahu wewe mwenyewe, usimpatie mtu yeyote.
The altar can speak for you.
Madhabahu yatanena juu yako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
And God will bless you.
Na Mungu atakubariki.
Also pick an envelope for church construction pledges.
Chukua bahasha pia ujenzi wa kanisa.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
God will lift you in Jesus' name.
Mungu atakuinua kwa jina la Yesu.
I just want to welcome the praise and worship team.
Nakaribisha waimbaji wa sifa na maabudu.
Kama una uwezo, ningeomba usimame kwa miguu yako. Tumchezee Bwana tunapotoa. Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala. Baba Yesu. E Baba tawala, Baba tawala, tunakuomba utawale. Baba Yesu. E Baba tawala, Baba tawala, tunapotoa utawale. Baba. E Baba inua, Baba inua, na watu wako uinue. Baba Yesu. E Baba inua, Baba inua, tunakuomba tuinue. Baba Yesu. E Baba bariki, Baba bariki, na watu wako ubariki. Lazima ubarikiwe leo. E Baba bariki, Baba bariki, tunapotoa tubariki. Baba Yesu. Na sasa Baba kanyaga, Baba kanyaga, laana zote ukanyage. Baba Yesu. E Baba maliza, Baba maliza, vifungo zao malize. Baba Yesu. E Baba pasua, Baba pasua, mitungi yao pasue. Baba. E Baba pasua, Baba pasua, laana zao zivunjike. Baba Yesu. Aha. Inuka kwa miguu yako tumchezee Bwana, maana leo anatawala maisha yako. Unavyotoa anabadilisha hiyo hali. Maagano waliinua kinyume na maisha yako inavunjika.